Ona?
Gani? Ona. Ona hapa. Ona.
Nje ya kule nyasi.
Hizi vitu ni chafu bro, acha kula hizi vitu bana. Hizi vitu ni chafu. Chakula hii ni uchafu.
Hata ni si hapa watu wanga wanakojoa hapa bwana.
Unajua Clinton, imefika mahali ya kupembeleza sana.
Toto. Unatubeba kama matako yako hata wewe bro.
Hmm? Umesikia?
Kwani pia nyinyi mnanyesha?
Imefika mahali ya kupembeleza sana. Na ndio hatukupembelezi. Wacha kutusunguza. Hii sio masaa nimekuja hapo nisunguze. Na sijakuja hapa kupembelezana na wewe.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Alright, so guys, vile ambavyo
Kidogo tu. Endelea.
So guys, vile ambavyo nilikuwa mnawajulisha ni kwamba Dr. Mukali is here na leo is the very final day ambayo tunafaa kupata mwanawe Charity. So doctor, ulikuwa umesema kwamba Clinton is just on the way coming, aje hapa apate zawadi yake, kisha baadaye kazi sasa kamili ya kufanya nini, ya kumtafuta mwanawe Charity, hiyo imekamilika siku ya leo.
Yeah. So, unajua leo hii nimewambia sitaki niwaahidi ile kitu ambayo siwezi fanya. Nataka niwaahidi ile kitu ambayo naweza kufanya. Na hizo vitu ambazo nimewaahidi leo hii naweza kufanya na zinaweza kutimia.
Okay.
So Clinton mwenyewe I think ako karibu kufika. Na akishafika hapa nyinyi mtajua nini itamtendekea. Na kila kitu leo nataka niwaonyeshe hapa muone nini actually inafanyika kwa hao watu. Unajua hao watu wamesunguza sana. Na mimi juu niko na makazi mingi nimevumilia huku kusunguza, lakini sasa hivi imefika mwisho. Hii ni kikomo yao. Sitaki tena wakuje kunisunguza. Sasa hivi vile wamenisunguza imetosha. Sasa hivi kama ni kufanya mambo nataka wafanye mambo.
Ndio yule Clinton. Ama si yeye?
Ndio huyo. Unaona vile anatembea tu akiangalia magari, hana haraka.
Hana haraka kabisa.
So nyinyi mnataka afika hapa, mtajionea nini kinatendeka, nini kinafanyika, kila kitu mtajionea nyinyi kwa macho yenu.
Alright, so guys, mi nataka nisonge kidogo, nataka niachie hii kazi one and only Dr. Mukali na Mr. X Gideon hapa, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje, au sio? Shika kazi hapa.
Tuone huyu kijana, unajua anakuanga kijana wa kiburi pia.
Ni kiburi, lakini hiyo kiburi yake itakamilika. Na
So daktari, umetupromise leo mtoto atapatikana.
najua niko na uhakika na jambo ambalo nalisema sio jambo la kuchukuliwa mzaha. So ni kitu ambayo namaanisha. Clinton,
Semaje?
Vipi Bazenga? Tulia tu hapo.
yaani kijana ambao unaangalia ukimwona ni kijana mwenye unafikiri ni kijana mwenye ako na respect sana, ni kijana mtulivu. Hebu angalia sasa hivi vile anaongea. Lakini ukiingia kwa ndani yake huwezi angalia ni kama ni Clinton mwenye mmeangalia ama ni Clinton mwenye anakuongeleza kiutaratibu hivyo.
Clinton, mara ya mwisho tuliachana Kisii, ukakuja ukakuwa mtu mwingine, si mtu mwenye tulikuwa tunajua. Sasa leo umejileta. Hiyo wakati ulikuwa na kiburi sababu tulikuwa kwenu, ulikuwa unasema tuko away. So saa hii umejileta hapa. Sidhani kama kuna mtu amekupigia simu. Ama kuna mtu amekupigia simu?
Kuna mtu amenipigia hata ndio nashangaa nimefikaje hapa.
Wewe unafikiri umefika aje hapa?
Mbona hii sauti yake iko chini hata simsikizi.
Mi nimetoka tu kwa nyumba. Akili yangu tu imenileta tu hapa. Niko kwa barabara nikaplunge tu nikiingia ndani.
So sasa hivi hujui vile jinsi umefika hapa.
Na hata sielewi.
Hata kujielewa ujielewe umefika aje hapa. Mbona unajaribu kutupima sasa wewe Clinton?
Siwapimi, sasa naweza wapima aje?
Okay.
Wewe tukiwa Kisii mwenyewe ulikuwa unasemaje?
Jamaa tukiwa Kisii alikuwa na kiburi. Kiburi, kiburi Pro Max.
Okay, mtoto yuko wapi?
Mtoto wako.
So najua mimi nimekuongeleza mtoto yuko wapi, sijakwambia uuze hiyo jaja.
Simesema mtoto wako.
Ako wapi? Mbona hujakuja na mtoto?
Si ndio nimewaambiaje nimekuja hapa.
So umetuambia aje? Sasa sisi ni kutuambia aje?
Okay, mi mwenyewe sijui vile nimekufika hapa. Nilikuwa napita tu hivi nikapita nika bisect huko nikaingia ndani.
So sisi tunataka mtoto na huyo mtoto mwenyewe ako wapi?
Mtoto wako.
Ako wapi? Tulikuwa Kisii, Kisii tukazunguka, ukatuzungusha, ukaanza vitisho baridi. Ikafika pahali ukatuambia tutajua huku ni Kisii, na mtoto hayuko huko.
Si yeye mtoto wako kwa Kisii.
So mtoto ako kwa nani?
Mtoto wako.
Ako wapi?
Mbona unataka kusema mahali mtoto ako?
Si mtoto wako hapa Nairobi.
No, sikia nikwambie Clinton. Wacha kutusunguza. Hii sio masaa nimekuja hapo nisunguze. Na sijakuja hapa kupembelezana na wewe. So is either niambie mahali mtoto ako ama unakumbuka nikikuahidi zawadi yako? Nimekuahidi zawadi yako muda mrefu sana. Sijui nakumbuka hilo.
Sasa daktari nikuulize unanisomea ama unaniambia?
Hakuna mambo mimi nakusomea.
Hapa hakuna story na kusomewa.
Eh? Na sijakuja hapa kukusomea.
Agreement ilikuwa mtoto tu.
Kwani wewe ni mtoto wangu nakusomea? Mambo ni mawili. Aidha ulete huyu mtoto mahali yako ama utuambie ako mahali fulani.
Tumuendee sisi wenyewe. Ama upige simu pahali yako aletwe.
Simesema mtoto wako.
Sawa, tunajua mtoto wako. Na hilo naelewa kama mtoto wako. Kitu nataka kujua, utaleta huyu mtoto ama utuambie mahali yako tumuendee.
Nitaleta mtoto. Sasa unajua, okay, nyinyi wenyewe mlikuwa mmepanga ukajua utanileta hapa ama? Juu mimi sikuwa najua mko hapa.
Venye umefika hapa hiyo hata isikujalishe sababu si umesema huku unajua kaa unaweza fika hapa. Unajua wakati tulikuwa huko kwenu, wakati tulikuwa huko kwenu uliongea na madharau na ukatuambia sisi wenyewe ndio tunashinda tukikufuatilia.
Na huku anataka kuja hapa.
Si ndio? Ukakuja ukasema kuna venye uliongea tu vitu mingi. But leo tukakwambia sababu huko huko nyumbani tukachini.
Si bado wacha nikuulize.
Tukasema wacha turudi Nairobi tukuje tukufanyie tu shughuli yako mzuri ndio ujilete. So sasa umefika hapa. Kitu yenye unaona pale umekaa hapo sasa hii mtoto tu ndio issue. Sidhani ka ukituletea mtoto sidhani ka kuna tunaweza kuwa na any communication hapo.
Sasa mnataka mtoto sahi?
Sahi.
Tunataka mtoto.
Sasa niwaulize swali si kwa ubaya. Kwa hivyo umekaa hivi mtu akwambia nataka mtoto. Mimi sizai. Nitazaa aje?
Sio mambo na kuzaa kelele. Acha mambo ya mchezo.
Unajua chenye tunakuuliza.
Eh?
Unajua chenye tunakuuliza. So usianze kuleta mzaazaa kwa story yenye ni umeanza kuifanya ikuwe ni kaa jokes. Sasa ukianza story za ati mtoto ati hauzai.
Haya. Hey mwana.
Si unajua chenye tunaongelea?
Hey mwana.
Sasa si ndio nimewambia aje? Mtoto wako.
Ngaya byagosambire.
Najua tunataka mtoto akuje sasa hivi.
Byagosambire aya.
Eh?
Sasa hivi.
Byagosambire.
Eh? Sitaki mambo ya kuniambia ati mtoto atakuja. Nataka mtoto sasa hivi. Na kama hakuna mtoto uniambie.
Kama ako mbali tutafanya aje?
Hii story yako hiyo Kisii ulisema mtoto ako mbali.
Namtaka. Hataki mambo.
Ukasema ako Nairobi.
Hayuko hapa. Okay, wewe unajua mahali nakaa?
Si ulisema mtoto ako Nairobi? Yes or no?
Si mko hapa, nani anajua mahali nakaa?
Hakuna na hatutaki kujua.
Si ndio?
Hatutaki
Sasa si
Mimi najua mahali unakaa.
kujua.
mahali nakaa, ni mbali, ni mbali na hapa.
Najua mahali unakaa. Sio mbali. So wacha kutupima.
Sababu venye unasema hakuna venye unaweza sema ati nimetoka kwa nyumba tu nikitembea hivi nikakuja nika branch hapa, si ndio?
Unaweza tuma mtu aendee mtoto.
Huwezi kuwa umetoka mbali.
Mimi nilikuwa shughuli zangu,
Wewe mwenye
Kumaanisha place yenye unaishi na hapa si mbali. Umetoka nyumba, umesema nimetoka nyumba tu nikitembea.
nimetoka kwa nyumba nikitembea.
Nikitembea eh? Kumaanisha kama ni mbali si we, inaonekana tu ni within hapa sababu sidhani kama unaweza tembea kilomita mingi ati ndio kuja hapa. So kitu yenye iko hapa bro ni simple mtoto.
Nyumba iko wapi hapa?
Ulisema ako within Nairobi.
Best yako ndio ulisema ako na mtoto, si ndio? Ni umpigie tu simu, umwambie bro iko hivi, hebu kuja na mtoto hapa place hii, ama sisi wenyewe utuambie pahali tunaenda kumchukua. Sababu sasa tukianza story ya tukianza kwa kutuuliza maswali ati kama wewe wanga unazaa na unajua chenye kimetuleta hapa.
Sasa itakuwa aje? Si mimi nimesema mtoto ako mbali. Na kama mnataka mtoto mnipe time nilete mtoto.
Ako mbali wapi?
Na
Bro,
Na niendee mtoto.
tunasemaje?
umekuwa ukipewa time kila
Clinton.
Si time ati mnipatie time ati oh niende nijipange.
time.
Sasa sina mtoto hapa. Sijui hata nyinyi mnaelewa aje, mnaelewa aje.
So time unataka time ya kufanya nini?
Si ya kuendea mtoto.
Huwezi piga simu pahali yako aletwe.
Utapigia nani simu alete mtoto?
Kwani mwenye
Unajua huyu mtu
Mtu anaweza acha
pahali
anatufanya
kazi yake.
yako
sisi watoto.
Sikiza
pahali yako
Clinton,
nikuulize.
hakuna mtu?
sikia. Hebu simama, acha kutufanya watoto.
Sikiza.
Simama hapa. Acha kukataa.
Daktari achana.
Hebu leta hiyo simu yako kwanza. Leta simu yako.
Simu yangu sasa hiyo unajua.
Toa simu,
Leta simu yako, nimekwambia leta simu yako.
Bado hiyo ni privacy yangu.
Wacha kutufanya watoto sisi hapa.
toa simu tuongee.
Pigia huyo mtu mwenye ako kwa nyumba. Toa kilo. Toa.
Si utoe?
Nataka nikutolee. Hebu toa.
Si utoe?
Toa password bwana.
Sasa unataka simu yangu ufanyie?
We, unasikia?
Toa password, unataka upigie huyu jamaa mwenye unasema ako na nini?
Ah, wewe huwezi niforce. Hauwezi niforce.
Sio kukupezi.
Ai.
Nataka utoe hapa na tunataka mtoto saa hii.
Simu ni yako, simu ni yako.
Sio ni yako.
Sitoi, sitoi.
Hata imetoka.
Haya, pigia huyo mwenye alikuwa anasema wako na yeye kwa nyumba.
Sasa unapigia nani?
Anaitwa nani?
Unapigia nani?
Tusianze kupisana wewe hapa.
Huyu jamaa anaitwa nani?
Umesikia?
Hatubishani, hatubishani.
Eh.
Umesema anaitwa nani?
Kwani mimi ni mwanamke mnatishia tishia life?
Sijui amesema anaitwa sijui unaishi na Karo kwa nyumba, sijui ni nani.
Hapa hakuna jina Karo bro. So pigia huyu nini mwenye unasema bro.
Clinton.
Sasa ukiniforce nipige simu au?
So tutashindia story moja bro.
Eh?
Ah.
Najua sisi tunataka mtoto.
Kwani mimi ni mwanamke?
Tutashindia story moja bro. Daktari, mi place yenye naona imefika, huyu jamaa hebu mpe ile zawadi yake sababu kuna venye
Naona kitu unajua hapo unaweza unataka na wewe kunifunza kazi vile nafanya.
Mm.
Clinton, ngoja nikuje nikupembeleze. Unasema unataka kupembelezwa?
Hmm? Sasa unipembeleza aje?
Fanya hivi. Unajua wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Watu hapa ni wanaume. Utapigia huyu mtu mwenye ako kwa nyumba umeachia mtoto.
Hakuna mtu kwa nyumba.
Mtoto umemweka wapi?
Si mtoto wako, kwani si mimi ndio nakaa na mtoto?
Bro, unajua unatudanganya. Mara wewe ndio unakaa na mtoto, mara mtoto anakaa na best yako.
Saa hii kwa saa hii. Tukiachana Kisii niliwaambiaje? Si mtoto alikuwa Nairobi.
Mgosh.
Umefika Nairobi. Mbona hutaki
Shinga.
Mtoto wako, mtoto wako.
kuambia mahali mtoto wako?
Huyu jamaa si unaona nini anatupiga nini hapa? Mboys. Saa hii si amesema mtoto ako na nini ati best yake.
Ah.
Tena itakuwaje ati tena unaanza kusema ati mtoto wewe ndio unaishi naye?
Saa hii mimi nimesema vizuri yani.
Unajua Clinton, imefika mahali ya
Mtoto.
Bro, tubeba kama matako yako hata wewe bro.
kupembeleza sana. Hmm?
Ah.
Umesikia?
Kwani pia nyinyi mnanyesha?
Imefika mahali ya kupembeleza sana. Na ndio hatukupembelezi. Hilo.
Sasa itakuwa aje?
Unajua kitu ya kupembeleza ndio nimekataa.
Mhm. Mm.
Mfuato utaona nini atafanya.
Eh.
Hmm? Kitu ya kupembeleza sasa hivi nimeachana nayo.
Eh? Ameenda aje? Mgosi. Shinga.
Ndio hapo huko. Wewe jua yote.
Kiongozi, mtoto utaleta ama nini mbaya?
Tunafanya.
Nini mbaya bro? Hmm? Kwani kimeanza kukuramba bro?
Ona.
Ala, ala, ala. Daktari ashafanya kazi yake bwana.
Hebu pigie Brighton simu.
Hey. Wa!
Hebu mpigie simu.
Sasa shida simu yenye nini si ndio hii tuna record nayo?
Ah, iko na hiyo na iko na hiyo simu nyingine. Hebu mpigie simu sasa.
PL.
Yes.
Hebu kuja uone ni Clinton ameanza kula nyasi bwana. Amekasirisha
Ashaanza kula nyasi ndio maana ametoka hapo. Daktari nilijua kazi yake wallahi.
Daktari amemwambia tu nini, anajaribu kumuongelesha vizuri.
Unajua nimehurumia huyu jamaa, nimemwambia, nimemuuliza tu vizuri, mtoto ako wapi? Nilimwongelesha Kisii juu niliona daktari leo design amejam, lazima kitu happen.
Sasa jamaa anakula nyasi. Kisha
Ah, juu yake mimi nilimwambia kitamramba juu yake, acha nitakuja hivyo after. Yeah. Ala, sitaki kuona wala hata namhurumia. Unajua ni wa home. Na kuna ujinga.
Alafu ako rude. So unapata wacha kwanza kimrambe rambe. Sasa hii.
Acha juu yake alete mtoto. Ah.
Haya.
Okay.
Wa? Hey.
Kwani umekula ng'ombe bro? Kama hawezi ongea. Umekula ng'ombe? Hebu tuite daktari.
Wa?
Daktari. Kama kidogo. Naona nakula nyasi huko nyuma, sijui issue ni gani.
Kumbe ni sometimes mtu anaweza kuwa anaweza
Ng'ombe amejipaka paka nyasi zenyewe huku.
Hii ni kipuli yake. Acha kule kipuli yake kwanza. So mnamhurumia?
Ah, si hatuwezi mhurumia. Hata mimi siwezi
Eh?
Kumhurumia nao mimi vitu zenye ametupitisha huyu jamaa.
mhurumia kabisa. Siwezi mhurumia kabisa.
Kumhurumia nao siwezi mhurumia.
Sasa mbona mmeniita hapa? Acha kule nyasi.
Sasa ndio tujue rada ni gani.
Unaona?
Ona. Ona hapa. Ona.
Acha kule nyasi.
Hizi vitu ni chafu bro, acha kula hizi vitu bana. Hizi vitu ni chafu. Acha kula, hii ni uchafu.
Hata ni si hapa watu wanga wanakojoa hapa bwana.
Maze, hii ni huku ni nyuma.